Taka watumishi wa hospitali ya Vijibweni Kigamboni jijini Dar es Salaam kuhakikisha wanasimamia maadili ya kazi yao kwa kuwahudumia wananchi vile ipasavyo.
Rai yangu kwa watumishi, tuendelee kutoa huduma kwa moyo na upendo kwa wateja wetu. Tuhakikishe muda wote dawa zetu zipo za kutosha. Tuhakikishe lugha zetu kwa wagonjwa ziko vizuri. Mapato yamezidi kuongezeka na wapongeza sana. Maana yake kwamba tunaendelea kuboresha na kuziba mianya ya rushwa. Tutawasaidiana na kutumia na halmashauri kuhakikisha kwamba tunafunga mifumo ya kompyuta, mkurugenzi, ili sasa mapato yawe vizuri na tuachane matumizi ya karatasi ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, ili kila kitu sasa tuweze kukifanya katika mtandao. Tumepata hii ambulance, tunawashukuru sana wenzetu wa Australia Tanzania Society kwa kutukabidhi ambulance hii. Inafanya ujumla sasa tunakuwa na ambulance 5 ndani ya halmashauri. Na mimi niseme zote hizi ni jitihada ndugu zangu. Mkiona vinaelea vinaundwa. Hakuna vitu vinavyokuja kwa bahati mbaya. Sawa? Lakini vyote hivi ni lengo ni kuhakikisha kwamba ile kauli mbiu tuliokuwa tunasema kipele kimepata mkunaji, sasa hivi ndio kimepata na kucha ziko vizuri sana.
Hata hivyo, naibu waziri ameeleza mikakati ya wadau waliotoa msaada juu ya uchimbaji wa madini kata ya Kisarawe wilayani Kigamboni ambayo inakwamishwa na baadhi ya watendaji.
Ili Kigamboni tuende mbele tunahitaji uwekezaji. Hao wenzetu kuna mahali kule Kisarawe tu wamebaini madini kama yale ambayo mnayoona yanawekwa kwenye vigae vile, kwenye nani tiles, si ndio? Vile ule mng'ao, yale madini yanapatikana hapa. Kwa hiyo wanataka kufanya uchimbaji wa yale madini hapa. Na wako tayari kuwekeza katika viwanda hapa na kuwekeza kwamba ajira zitatokana na Kigamboni. Lakini sasa hapo katikati kumekuwa na mambo, lakini namshukuru sana kwa kauli yako mkurugenzi na Mheshimiwa DC kwamba tutatoka hapa. Na lengo na kusudio la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba Kigamboni inakuwa ya uwekezaji. Na ndio maana ametupa bilioni 90 kwa ajili ya barabara za Kigamboni. Yaani sasa hivi badala ya kujenga kilomita moja moja tunapiga moja kwa moja mpaka Kimbiji. Tunapiga moja kwa moja ile ya kule mpaka Kimbiji na tunaweza tukaja tukatokea Tundusongani. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba tunaifungua Kigamboni. Sasa na mimi niwaombe watendaji wenzangu huku tusiwe na mawazo ya zamani ya kuleta mkwamo. Inapokuja hoja basi na sisi tuangalie jinsi gani tunaweza tukatatua kwa uharaka zaidi ili uwekezaji uweze kufanya. Kwa sababu hiyo hela maana yake watakuja kuweka kiwanda hapa, watakuwa nakaa kwetu Kigamboni, watatumia hela yao Kigamboni, vijana wetu wa Kigamboni watapata ajira. Sasa unataka nini kikubwa zaidi hapo?
Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Sara Msafiri amempongeza naibu waziri kwa juhudi kubwa za kuwatafuta wadau wa afya. Kwa upande mwingine, Sara Msafiri amemwelezea naibu waziri kuwa changamoto zinazohusu madini atahakikisha zinatatuliwa kwa wakati husika.
Lakini kipekee nikupongeze sana Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri wa Afya. Wanasema mwamba ngoma huvutia kwake. Na leo nimekuja hasa kuja kukusifia we mbunge. Maanake huwezi ukajisifia binadamu. Wilaya ya Kigamboni tunazo ambulance, hii hapa ni ya 5. Kwenye wilaya zingine hata moja hawana. Mimi nataka niwaambie wana Kigamboni, hata moja hawana. Sasa sitaki kusema mambo mengine yakafanyika mabadiliko mengine hapa madogo madogo. Lakini kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri, mbunge wetu kwenye swala la afya umetupigania sana. Na hata kwenye sekta zingine umetupigania sana. Lakini tunajua Jakana nao wana mambo mengine yalikuwa yamekwama nyuma ndani ya wilaya yetu. Tunataka wananchi wa Kigamboni wanufaike na hizi fursa nyingi tu. Kwenye huduma ya afya Jakana amefanya, lakini tunajua kuna maeneo ya uwekezaji mnataka kuanzisha migodi ya madini. Nataka niwahakikishie kwenye serikali ya awamu ya 5 hakuna jambo litakalokwama. Na nyinyi mmekuwa wawekezaji wa mfano kabla hata yale malengo makuu hayajatimizwa, lakini mmeona hapana, mjielekeze kwenye huduma za kijamii. Sasa tunasema kwamba imani huzaa imani. Tutasimama, tutahakikisha kwamba maeneo mengine mnataka kufanya uwekezaji, kama kuna vikwazo vyovyote kwa mujibu wa sheria na kushirikiana na wataalamu wetu na wadau wengine, tuweze kupata hiyo fursa ili wananchi wa Kigamboni waweze kufaidika na uwekezaji.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa wilaya ya Kigamboni Ngwilabuzu Rujegija amempongeza ambaye ni balozi wa Australia nchini Tanzania.
Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Australia na pia Tunapokea kwa mikono miwili hii ambulance ambayo tumeipata. Mimi ombi langu tu kwa balozi aangalie katika zile ambulance 10 anazoleta, ikimpendeza watupatie hata mbili, kwa sababu ni ukweli ambao haupingiki kwamba Kigamboni sasa ni manispaa mpya na tuko kwenye ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo ni dhahiri nayo itahitaji ambulance. Itakuwa ni dhambi tukiwa na hospitali ya wilaya alafu tufike mahali hivi vituo vyetu vya afya tuvitolee hizi ambulance. Pamoja na hospitali ya wilaya ambayo tunatarajia katika siku kama 5 zijazo tutakuwa tumekamilisha, ambao tutaanza sasa kuomba wataalamu. Na uzuri Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ni mbunge wetu, mimi naomba mpongeze sana wananchi wa Kigamboni. Anafanya kazi kubwa, anafanya bila kuchoka katika mambo mengi. Sisi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumekuwa tukishirikiana naye kwa karibu. Hizi zote ni jitihada zake. Mimi niseme tu kwamba kwa maana ya msimamizi wa hospitali na vituo vyote vya kutolea huduma, kwenye hili nafikiri ni nguvu zake yeye kwa kushirikiana na balozi wetu hawa ambao amewataja Jakana, tunafanya nao kazi kwa karibu na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tumekuta kulikuwa na eneo ambalo walikuwa wanahitaji wa extract madini, lakini ni swala ambalo limechukua muda mrefu, na sisi kama viongozi tulitamani tuone kwamba wananchi wetu wanapata zile haki ambazo wanastahili. Mwanzo ambavyo ilikuwa ilienda ilikuwa inasuasua inafika sehemu inakwama, hasa kwenye eneo la compensation. Lakini mimi niseme kwamba kwa kipindi hiki saizi tuko kwenye hatua nzuri, tunaamini ule mradi nao utakamilika, na pengine ukikamilika pia itakuwa ni fursa kwa wanakigamboni.
Wananchi wa eneo hilo nao hawakukosa la kuongea kuhusu juhudi za mbunge wao ambaye ni naibu waziri wa afya.
Yangu naitwa Sofia Petro, ni mkazi wa Vijibweni na ni mwananchi wa eneo hili. Kwa hiyo hospitali hii naitumia kwa kila wakati. Hivyo nashukuru kwa sababu mbunge ameamua kuleta gari maeneo haya ya Vijibweni. Tunamshukuru kwa sababu ameona umuhimu wa wananchi wake. Na sisi tunampenda, tunashukuru kwa alichokifanya kwa sababu ameturahisishia. Ameona umuhimu wa wananchi wake kwamba wanaweza wakapata kama hivyo wanavyokuwa wajawazito au watu mbalimbali wanavyokuwa wanaumwa, kama hamna usafiri nasumbua sana. Lakini kwa sababu kuna gari hapo inakuwa ni urahisi hata kufika sehemu ya hospitali kubwa inakuwa ni urahisi sana. Kwa hiyo namshukuru mbunge wetu, aendelee kuwa na moyo huo, tunampenda, yani aendelee na hospitali zingine tena kufanya huduma kama aliyofanya kwetu.